Na Rais Samia kwa siku 365, na bila shaka ukizipitia ni kitabu kilichoshiba. Amezungumza mambo ambayo Rais Samia ameyafanya kwa siku 365 katika maisha yetu kama watu wenye ulemavu. Ndugu Katambi, nakupongeza kwa kuisimamia vizuri kazi hii. Asanteni wizara hii kwa kazi mliyofanya. Lakini ukiangalia mambo yaliyofanyika yanahitaji ujasiri, uzalendo, umahiri na moyo wa upendo kwa walemavu, na mama amethibitisha kwamba hivyo vyote anavyo. Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili ya nchi yetu, aliwahi kutuambia maisha ni hadithi. Hadithi ya Rais Samia ya siku 365 ni njema. Oh. Sasa Mheshimiwa Rais anafuatilia mkutano huu na ameomba kuongea na sisi. Nadhani tutangulize makofi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tuko tayari kupokea salamu zako.
Aya, asante. Kwanza Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa mkutano mzuri na watu wenye ulemavu. Nilikuwa nafuatilia nikaona maandamano jinsi wanavyoingia, basi nikaacha nikasema sasa nifuatilie yanayoendelea. Nikupongezeni kwa kweli, niwapongeze wote walioandaa huo mkutano, na kwangu ni kuwahakikishia tu ndugu zangu hao kwamba serikali yao inatambua changamoto zao. Nilikuwa nao juzi, tumezungumza mengi, changamoto zote nimezipokea na serikali itazifanyia kazi. Kwa hiyo kwa leo nimetaka niwasalimie tu na niwapongeze kwa hiyo kazi mnayoifanya. La kubwa ninalotaka kuambia ni kwamba safari tulionayo ni ndefu, tuongeze ushirikiano, mshikamano, tutunze amani na utulivu nchini kwetu ili tufanye maendeleo kwa watu wote wa Tanzania, lakini na taifa letu kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Vinginevyo niwatakie mkutano mema. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki. Hebu wale wanaomtakia kila laheri Rais, nyosha mkono, piga kelele.
Amina, amina.
Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Tumeona moyo wa Mheshimiwa Rais. Anatupenda hatupendi? Anatujali hatujali? Hivi tukisema Rais Samia ni zawadi ya Mungu kwetu ni makosa? Sawa sawa, si ndio eh? Kwa hiyo nilikuwa nasema naibu waziri ametupitisha kwenye kazi nzuri ambayo imefanywa na Rais Samia katika kuandika kitabu hichi cha siku 365 ambayo ni sawa na mwaka mmoja. Kama katika mwaka mmoja yamefanyika haya yaliyofanyika, tukimwombea heri na maisha marefu, tukampa miaka mingine akamalizia hii ngwe ya kwanza, tukamwongezea na mingine mitano akamalizia ngwe ya pili, bila shaka tutakuwa tumepiga hatua kubwa katika maendeleo yetu. Na mmesikia kauli yake. Mimi nilitaka kusema kwamba hotuba yenu na risala yenu nimeipokea, ninaipeleka serikalini. Kumbe wakati tukiongea yeye ameshaipokea na anasema anafanyia kazi. Akishasema rais, kuna atakayebisha? Kuna atakayebisha? Basi risala yenu imefika, Mheshimiwa Rais ameipokea, na sisi kwa niaba ya watendaji wasaidizi wa rais serikalini, mimi nitakuwa balozi wenu, tusukumane na wenzangu ndani ya serikali. Hatutamwangusha rais, tutatimiza haya ambayo ameshatuagiza tuyafanye. Na mimi niwaombe, fuatilieni bajeti ijayo, mengi ya maombi yenu yataanza kuonekana tukiyafanyia kazi. Sisi ni watumishi na wasaidizi wa rais, Na kazi yetu ni kutekeleza yale aliyotuagiza, na hapa ameagiza hadharani, hatuwezi kumwangusha. Ninachowaomba baada ya kuyasikia haya yote, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tumuombee. Uongozi sio kazi rahisi, naye ni binadamu. Kuna kuchoka, kuna kukata tamaa wakati mwingine, kuna kuvunjwa moyo, kuna milima na mabonde. Tunachomwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu, asikate tamaa, ampe busara na hekima, aendelee kumnyenyekeza, aendelee kuwatumikia Watanzania kwa moyo alioanza nao. Kasi aliyoanza nayo nzuri, tumuombee aendelee nayo ili tuendelee kufaidika na uongozi wake. Lakini jioni ya leo, pamoja na mazuri yaliyofanyika katika siku 365, namshukuru sana kamisa wa sensa Mama Makinda kwa kukubali kuja kuungana na sisi. Mama, asante sana. Swala la sensa litafanikisha yote haya ambayo tunapanga kuyatekeleza. Tukikosea kwenye sensa, tutapata takwimu ambazo zitatupa mipango ambayo haitakidhi mahitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana, jiandae kuhesabiwa kwa maendeleo ya nchi yetu na maendeleo yako binafsi. Ni matumaini yangu walemavu na Watanzania kwa ujumla tutashiriki kwenye sensa itusaidie serikali kupanga mipango ya maendeleo. Ninawaomba sana tushirikiane, na sensa yenyewe inafanyika mara moja kwa miaka 10. Ukiikosa umeikosa kwa miaka 10.